Kwa majina naitwa Mheshimiwa Darare Gonche. Mimi ni nominated MCA of Marsabit County Assembly, lakini saa hizi ningependa kusema kidogo background ya yale ambayo tumezungumzia siku ya leo, mambo ya community registration. 3 years ago, because nilikuwa na passionate about community land registration, niliweza kutafuta kuandika proposal ili communities ya pastoralists waweze kuregister ardhi yao, na nilifanya hivyo, na kwa bahati nzuri hata baada niliweza kupewa hii nafasi ya nominated MCA, niliweza kuangazia zaidi mambo ya community land registration. Vile tunavyojua kwamba mara mingi sisi kama wafugaji ndio tuko na ardhi, lakini hii ardhi tuko nazo ni kama sisi tunatumia kwa malisho ya mifugo yetu, kama kuna mpangilio kama shamba, mipangilio kama kujenga shule, mipangilio kama hata wakati wa kiangazi mifugo yetu ingefaa kuwa kukula nyasi pande gani, tungefaa kuwa na mpangilio. Lakini hii mpangilio mara mingi wale ambao wanakaa na kuangazia nani angefaa kufanya hiyo kazi ni wenzetu ambao ni wanaume wenzetu. Vile tunavyojua kwamba ardhi ni rasilimali ambacho ni muhimu sana, lakini kwa mwanamke ama kwa wasichana kuwa na sehemu za ardhi haikuwa rahisi kabisa. Lakini tunashukuru Mungu na pia tunashukuru wananchi wa Kenya. Mwaka wa 2010 tuliweza kuwa na new constitution, sheria mpya ambaye sisi tuliweza kupigia kura na tuliweza kupata 2010 constitution ambaye ya kwamba imesemekana kwamba community land imeandikwa vizuri sana because kuna kitengo ambacho inaangazia hiyo sehemu, na kwa kufanya hivyo sisi hasa wafugaji ambao community land registration ina fall, tuko na bahati kubwa sana. Nikisema bahati kubwa, hapo mbeleni tuko na private land, tuko na public land na tuko na trust land, lakini 2010 constitution imekuja ikarepeal na imesemekana kwamba hiyo haitoshi. Baadaye tulisema kwamba kama kuna community land registration then inafaa sisi tuwe na act in place. Ndio maana tukapata Community Land Act of 2016. Imetupatia nafasi kubwa sana sisi kama wafugaji, na nikisema community, community ni wazee, wamama, wasichana, wazee, wale ambao wasiojiweza, the minorities, ili waseme kwamba hii ni ardhi yetu. Ndio maana tukisema community land ni kama tu mtu ambaye ako na parcel of land. Mimi kama Darare Gonche nikiwa na land na niko na title deed, hiyo title deed inasoma jina langu, ni yangu, ni ya familia yangu. Naye pia community land ni hivyo hivyo tu, kwa sababu lazima kila mtu aandikishwe jina lake pale. Kuandikishwa jina inamaanisha kwamba uko na rights, uko na what do we call haki ya kusema kwamba mimi kama mama, mimi kama msichana, mimi kama mzee, mimi kama kabila ndogo ambayo inaishi huko, niko na haki ya kufanya yale yote ambao wengine wanafanya kwa hiyo ardhi.
So can I ask you something? Nikuulize tu kidogo. I'm not good in Kiswahili, so I'll ask in English. So you are land owner. Unaweza kuwa una own land and you know all those things. Sasa how can we do that the same to the people wale wako mashinani kabisa au wamama ambaye hawajasoma? Au umesoma? Unaweza but the issue of land ownership
Yes, you know the issue of the issue of land ownership.
in women.
You know, there are land ownership at individual levels.
Yeah.
Yeah. So many times those who own land are basically, majority of them are men. But we have seen few women who Are working, buying their own land and writing that land in their own name. We have seen it. It is not anything secret. But this is in relation to community land. For the community land, it is owned communally. If it is owned communally, then in this case, if there is community register is developed, then all the names of those who are living in that particular area must enter into that register. This means whether you are a woman, whether you are a girl, whether you are a young boy, the minority, all inclusive. That is why we are saying there is a big gain for us, especially as women, because this has never happened. So the land belongs to all of us. It doesn't belong to individuals. It doesn't belong to only men. We live in a patriarchal society, but the Constitution of Kenya and Community Land Act 2016 has given us women space to participate fully in any land use management. That is what I'm happy about. And that is what I'm advocating for as a woman. That's what I'm advocating for as a nominated MCA for Marsabit County. That's what I'm advocating for. Otherwise, my role becomes meaningless when I'm just sitting there as a woman, as a MCA nominated, and I don't advocate for their rights. So that is the right which is there, must be translated into action. And that is what we have done today. Yeah? To advocate for the same. And thanks, I want to send my sincere thanks, grateful kwa wale ambao wametusaidia, TCF, that is the Christian Fund, who have given us this grant, which I said earlier, I wrote proposal 3 years ago, having in mind that tunahitaji kuregister community land. I may not be directly working in Iremo, but my advice and the passion that I have will automatically work, and we shall have the community land be registered where, mahali ambapo pia wamama kwa management structure, it is clearly indicated, watapewa nafasi yao.